Thank you so much for tuning in to our program of our devotion this evening. I want to welcome you that we may go together and we may be together even in this devotion. My name is Pastor Joseph Lagat. I am from AIC Kipkorgot. I am born again. I love Jesus as my personal savior. I thank God because of this opportunity he has given to me that we may meet together and discuss the oracles of heaven that we are going to speak, or we are going to listen to what God is telling us. Get blessed as we go together all the way to the book of Isaiah chapter number 43, verse 18 and 19. This is what the Lord says. Forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive? I am making a way in the wilderness and streams in the wastelands. This Bible or this verse was talking about the children of Israel when they were in exile. And God was speaking to them. And he was telling them to forget the former things. Do not dwell in the past. You know, our God is a beautiful God. He created us and he made us in his own uniqueness. He gave us mind that can forget. He gave us ability to forget or to remember. And we are supposed to forget the former things or the things that are not beneficial to us. And we remember the important things. Our God is instructing us that we forget the former negative things, the former things that brings us back or derail us from reaching to the expectation of the Most High God. It is my prayer tonight, and it is my encouragement tonight that we are going to reflect upon this word of God. I don't know how many times, how many things that you are remembering. Sijui ni vitu ngapi ambayo unaweza kukumbuka. Na haya mambo ambayo unayakumbuka ni mambo ambayo saa zingine yanaweza kutuvuta nyuma. Pengine hata kumsamea mtu, pengine hata mlikosana na mtu miaka mingi. Mungu anatuzungumzia kwamba tukaweze kuisahau, tukaweze hata kusamehe na kusahau yaliyo nyuma ili tukaweze kusonga mbele. Ni vizuri tukajua kwamba Mungu anatuagiza ya kwamba tukasahau yaliyopita, yaliyo ya zamani, sababu tukiyashikilia hatutasonga mbele. Mungu anasema forget on the past things, on the former things, and do not dwell on the past, because our God is making us to look forward, to trust in him. See, anasema angalia, ninatenda mambo mapya. Sijui ni mambo gani ambayo unayatarajia. Sijui ni mambo gani ambayo unayatarajia kwa Mungu. Anasema kwamba ninatenda mambo mapya. I am doing a new thing. Si Mungu tu atende jambo jipya ambaye ni nzuri katika maisha yako. Si Mungu tu akukumbuke na atende jambo muhimu katika maisha yako. Si Mungu ajitwalie tu utukufu na akashuke akakutendee. Wewe ambaye unanisikia, God is telling us that he is doing a new thing. He is doing a new thing. Why don't we trust in God? Naomba tu tukaweze kuomba na wewe na ukajue kwamba he is ready to do a new thing. Anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Our God is a gracious God. He is a God of newness. The Bible says his mercies are new each and every morning. And therefore we ought to depend on him. We ought to trust in him. We ought to always put our trust in him because he is a God of new things. Our God is a source of new things. And therefore we ought to trust in him. Forget about those former things.
What are these things, new things that he's saying he's going to do? He's saying, I am going to, now it springs up. You do not perceive, I am making a way in the wilderness. Kitu moja ambaye anasema nitafanya maji yatoke kwenye jangwa. Those are impossible things that people do not know. That things that are impossible. But the Bible says in the book of Luke 18:27, it says, whatever is humanly impossible, it is possible with God. Nataka nikutie moyo ewe mpendwa, kwamba kuna Mungu ambaye ana uwezo. Ako na uwezo ya kutenda mambo tusiyoyaweza na tusiyoyajua. Mungu wetu anasema tu katika Psalms 33 verse 3, mniite nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa msiyoyajua, mambo ambayo hata sisi hatuna uwezo nayo. Anasema nitatenda, nitafanya maji yatoke kwenye jangwa, nitatenda mambo ambayo hata hayawezekani kwa binadamu. One thing that is telling us is going to provide, even in a place where there is drought, even in a place where there is dryness. Mungu wetu ni mwaminifu na anaweza kutenda mambo makubwa. Ni vizuri tukaweze kusahau yaliyo ya zamani na tukaweze kuangazia ambaye Mungu anatupangia. Anasema kwamba nitafanya maji yatoke kwenye jangwa na nitatenda njia, nitaonyesha njia. I'm talking to someone who might be sometimes amekosa direction. Nataka nikuongeleshe ewe mpendwa jioni ya leo ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kuleta direction. Kuna Mungu ambaye saa zingine unachanganyikiwa, hujui uende njia gani, hujui ufanye nini. Mungu wetu ni mwaminifu na anasema kwamba nitatenda njia pasipo njia. Saa zingine kuna njia ambayo sisi tunaiona ni kama ni ya maana kwetu, lakini hayo siyo njia. Maana Mungu wetu ni mtenda njia, ni muunda njia. Anasema nitatenda njia hata kwenye jangwa. Nilikuwa naambia watu kwamba jangwa ni mahali ambapo direction hakuna. Ukiangalia east kuna acacia 3, ukiangalia west kuna acacia 3, ukiangalia north kuna acacia 3, na ukiangalia south bado ni vile vile. Na sasa kutafuta njia katika jangwa ni ngumu sana, lakini Mungu wetu anatuzungumzia na anatuambia kwamba nitatenda njia pasipo njia, nitatenda njia pasipo njia. Anatuzungumzia jioni ya leo ya kwamba nitafanya njia hata katika hali tunayopitia. Sijui ni hali gani ambayo umeona hakuna njia. Hali ya kifedha, sijui kama ni hali ya kutafuta mtoto, sijui kama ni hali ya kutafuta kazi, sijui kama ni hali ya kutoka nje katika hata kutafuta maisha. Hali hiyo Mungu wetu anatuzungumzia ya kwamba nitatenda, nitafanya njia pasipo njia. Mungu wetu anatuzungumzia kwamba atafanya njia pasipo na njia. Si vizuri kukata tamaa, si vizuri kuona ama kukata hamu ya kutaka kile ambacho unachokusudia. Si tuombe tu Mungu jioni ya leo na tuambie Mungu tutendee njia pasipo na njia. Si Mungu akukumbuke ewe mpendwa na afungue njia katika hali ambayo unaona njia zimefungika zote. Aliwatendea wana wa Israeli wakati mwingine, aliwashughulikia hata wakati walipofika kwenye jangwa. Kuna mahali walipofika kwa Jordani, yule katika lile mtoni wa Jordan, hapa kulikuwa na upande wao wa kulia kulikuwa na ukuta, na upande wao wa kushoto kulikuwa na ukuta, na nyuma yao walikuwa wanafuatwa na wanajeshi ama askari ya Farao. Tunaambiwa kwamba Musa alipoendea Mungu na akamuuliza Mungu, je, nitafanyia nini watoto hawa wa Israeli? Mungu akamwambia utaenda ukaionyeshe mti kwenye bahari lile, na bahari lile litakawanyika mara mbili. Je, ni jambo gani ngumu lililo kwa Mungu? Kila jambo Sisi tusiyoyaweza, Mungu anaweza. Njia ambapo hakuna njia, Mungu anaweza kuyatenda lile njia na kufanya njia itokee pasipo njia. Na ni vizuri tukaelewe na tukajua kwamba kuna Mungu ambaye ni mwaminifu, anaweza kutenda njia pasipo na njia. Let us continue trusting in God. Let us continue putting our trust in God. Sijui wewe ambaye unanisikia, sijui ni nini umebebana katika maisha yako, ni hali gani ambayo umebeba, even the past experiences, na unasema you are rating yourself according to the past experience. Mungu ametuzungumzia ba yale yaliyotukia. Mungu anakusudia kutenda jambo jipya na anaweza kufanya njia pasipo na njia. Anaweza kuleta hata provision mahali ambapo hakungekuwa na provision. Nataka nikutie moyo ewe mpendwa unayenisikia na unayenitazama jioni hii ya leo, ya kwamba kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu ambaye anatusikia, kuna Mungu ambaye anatutazama na anaielewa tunayoyapitia. Nataka nikutie moyo, bado ungali mtumainie Mungu. Wewe ambaye unanisikia, pengine uko mgonjwa, uko kitandani na unanisikia jioni ya leo, nataka nikuzungumzie, kuna Mungu ambaye anakuelewa, anakujua zaidi na anakufahamu. Mungu anatuzungumzia, anakuzungumzia ewe ambaye unanisikia. He is making a way where you think there is no way. He is making a way mahali ambapo hapana njia. Mungu wetu ni mwaminifu. He is making a way. I want to pray with you. Na pengine hujaweza kumkiri Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yako. Nataka nikupe fursa hii akaweze kutenda njia pasipo na njia, akaweze kukutendea njia pasipo na njia. Nataka tu nikupe nafasi ukaweze kumkiri huyu Yesu na ukaweze kumjua katika moyo wako. Si Mungu akusaidie. Nataka tuombe pamoja ombi hili. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunikomboa mimi na kunitafuta niliyepotea. Ninakukiri Yesu uwe Mwokozi katika maisha yangu. Ninakupokea ukaweze kuibadilisha hali yangu, badilisha jamii yangu, badilisha mienendo zangu, badilisha mawazo yangu. Mungu kaingilie kati maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Nakushukuru wewe ambaye umeweza kuomba ombi hilo, na kama hujaweza kupata kanisa karibu, naomba tu ukaweze kutafuta kanisa lililoko karibu na ukaweze kuhudumu mahali pale, na Mungu atakubariki mahali popote ulipo. Na kushukuru kwa sababu umekata kauli hiyo, kutoka leo umeokoka na Mungu amekukomboa. Nataka niombe pamoja na wewe ambaye umenisikia jioni ya leo, Mungu akaweze kukubariki. Let's pray together. Father in heaven, I worship you because of every listener, every viewer who has watched me over this devotion. Bless them, Jehovah God. Intervene in their circumstance. Create a way where seems to be no way. Lord, provide where there is no provision. And God, help them that they are going to forget the former things and you are doing a new thing in their lives. Bless every believer. Bless every listener who has listened to me. Intervene in their situation. In Jesus' mighty name, I pray and give thanks. Mungu akubariki, Mungu akutende mema mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena. Asante na amani ya Mungu ikakutoshe. Amena.